Joyce, karibu sana, tueleze nini hasa ambacho umeshakifahamu kuhusiana na hilo ambalo umelikuta hapo la mkusanyiko wa wananchi.
Shukran sana Raymond Nyamwihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Tuko hapa katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji nje hapa, naweza kusema ni kama barabarani hivi, watu zaidi ya kama 100 hivi wamekusanyika hapa kutoka eneo la Muhuji Kizota hapa jijini Dodoma. Lakini kwa maelezo ya awali ni kwamba maeneo hayo ambayo wanaishi wao na walikuwa wamejenga makazi yao waliamuriwa na serikali waondoke, kwa maana ya kwamba maeneo hayo yametengwa kwa ajili ya wawekezaji. Lakini licha ya kuelezwa maelezo hayo, waliahidiwa kupatiwa viwanja ili waende wakajenge maeneo mengine ambapo sasa wataweza kuishi na kuachia maeneo hayo ambayo ni maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Na inavyoelezwa, baadhi ya wawekezaji ambao walikuwa wamekabidhiwa maeneo hayo wamejitokeza pale na kuanza ujenzi. Lakini kilichowashangaza, kwa nini ujenzi uanze na wakati wao bado hawajakabidhiwa vile viwanja wala kupewa maelezo yoyote, na jambo hili ni tangu mwaka jana. Kwa hiki ni kitu ambacho kiliwasikitisha na kuwashtua kwamba kwa nini watu wajenge wakati wao hawajajua wanaelekea wapi. Kwa hiyo ni kama zogo fulani hivi limetokea kati yao na wale wawekezaji ambao wameanza kujenga hapo. Baada ya kutokea zogo hilo, basi kuna vurugu ambazo zilisitishwa muda mfupi, na baada ya hapo, kwa maelezo ya mwenyekiti wao Shabani Simba, ni kwamba mkuu wa wilaya alitoa maelekezo kwamba waache ujenzi huo mpaka majadiliano yatakapofanyika na maelewano yatakapotokea ndipo ujenzi huo uendelee. Lakini leo hii asubuhi wamefika tena watu hao na kuanza ujenzi, jambo ambalo pia limewashtua kwa mara nyingine, na wakaamua kuandamana kuelekea kwa waziri mkuu kwa ajili ya kwenda kutoa kilio chao huko. Ninaye hapa Shabani Simba atatueleza baada ya kufika kwa waziri mkuu ni kipi hasa mmeelezwa na kipi ambacho kimewafikisha mpaka hapa kwenye ofisi za mkurugenzi wa jiji.
Asante sana. Kwa waziri mkuu, kilichotokea ni kwamba watumishi wa ofisi ya waziri mkuu wametupa maelekezo kwamba tuje huku ofisi ya mkurugenzi ambako tutakutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa tamko lililotolewa na mkurugenzi juu ya sisi kupewa viwanja. Lakini baada ya hapo ziara ya mkuu wa idara alikuja na akatoa maelekezo kwamba watarasimisha ndani ya lile eneo ambalo tuko sasa hivi ambalo ndo ujenzi huu unaendelea. Kwa hivyo basi ujio wetu hapa sisi ni kuja kupata tamko la mkurugenzi juu ya kile walichokuwa wametuahidi kimefikia wapi na kwa nini wanakuja wawekezaji wanakuja kujenga ndani ya eneo ambalo sisi tumeahidiwa kuja kurasimishiwa.
Muda mfupi uliopita nimeona maelekezo yakitolewa na meya wa jiji akiwataka muondoke muende kwenye ukumbi maalum ambapo pengine mtaweza kusikilizwa changamoto zenu ili ziweze kutatuliwa. Lakini naona bado mko hapa, nini kinaendelea hasa?
Sisi tuko hapa kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya kwamba atatukuta katika ofisi za jiji, lakini baada ya hapo pia maombi yetu sisi kwao ni kwamba leo tusizungumzie kwenye ukumbi kwa sababu vilio hivi tunaendelea kuteseka navyo kwa sababu ya watumishi kuto kufika site. Tunaomba leo hii tuondoke nao hapa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wengine, twende site waone eneo lilivyo ili waweze kufanya maamuzi wakiwa site.
Nakushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Shabani Simba huyu mwenyekiti ambaye anashughulikia ama anasimamia umoja huo wa wakazi ambao wanaishi kwenye eneo hilo. Basi hayo ni machache tu kutoka hapa nje ya ofisi za mkurugenzi wa jiji, na kwa taarifa zaidi ungana nasi katika taarifa yetu ya habari usiku saa 2 kupitia UTV ili uweze kufahamu kipi hasa kimeendelea na wameishia wapi. Mpaka sasa tunapozungumza bado wameketi hapa, lakini pia vikosi vya ulinzi na usalama vimekwisha tinga hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi zaidi.
Azam TV, burudani kwa wote.